Hello my viewers, morning. Hope you are well. Nataka kuwaonyesha kitu. Watu wananiulizanga maswali mengi, wengine wanauliza how is Kilibasi, kukoje, ni mahali naweza kuishi na familia yangu, ni mahali naweza fanya nini. By the way, jana kulinyesha huko ndani, lakini hapa hakujanyesha. Nitawaonyesha hiyo clip ya mvua ya jana. But Kilibasi ndio hii. Saa hiyo naona hiyo mlima iko hapo, hii ni Kilibasi. Na hii ndio barabara tunatumiaga kwenda Kilibasi. Hii ndio barabara. This barabara ni nywe, iko hivi mpaka Kilibasi. Hapa within 25 minutes uko pale Kilibasi. Sasa watu wengi kama hapo Kilibasi, on your left chini kidogo hapo ndio kuna my farm, kuna farm ya Engineer Carlos, kuna farm ya watu wengi sana, na kuna wengine of late wamenunua hapo karibu na hiyo mlima hapo chini. Na hapo chini kuko na land very cool kabisa. And so I want to show you just outside the Kilibasi. Sasa huko ni msituni. Iko wapi? Kilibasi iko almost 20, just 25 minutes from Mombasa Road. Eh? 20, that's 25 kilometers. Sasa hapa tuko ni Mackinnon. Hii ni Mackinnon, unaweza kuona. It's a very developed place. Unaona hawa ni investment. Hawa ni Wakamba. Actually hapa niko na kanyumba hapa. Hapa ni Wakamba. Wanafanya manyumba, wako na mabed sita, wako na one bedroom, bed sita, bedroom na singles. Sababu ya students yu kuna college hapa nyuma hivi inaitwa Kinango Technical. Yep. Sasa hii area imekuwa robust with investments, ha? Watu wanaendelea kuinvest, like ukiangalia saa hii nilikuwa nataka kupatia tu a snip view of what is happening. Ukiangalia hizi ni nyumba, sijui hizi ni residential ama ni commercial, lakini naona milango iko huko. Hii ni rentals, hii ni rentals actually. Hii ni like ni two single rooms. Nakwambia wana target ile college pale juu ya students, eh? Hata hii iko hapa nyuma ni hivyo, unaona two single rooms. Alafu angalia inajengwa na nini? Yale matofali ya makinga yenye nilikuwa nawaambia, yenye nilitoa kwangu. Watu walikuwa wananiuliza hiyo matofali natoa nini? Actually hata mimi kuna mahali hapo kwangu kuna shule nataka kujenga tunyumba kama hutu, na pia hata wageni wakinitembelea wale wanakujenga kuinvest huku kununua mashamba, wanaweza kulala huko temporarily wakijenga kwao. So that is in my plan. But sasa check hapo tena, umeona matofali, alafu check hapo nyumba nyuma, bungalow kubwa sana. Naweza kuwapeleka tu kidogo hapa hivi muone, nataka kuwapeleka kidogo kidogo muone. Na kuna watu wanakuanga na notion tofauti tofauti. I will also be showing you. Niwaambia kumenyesha eh. Okay, si kwenu kukoje? Ah, lakini huku acha niwaonyeshe kwamba watu wamepanda. Nataka uone mashamba. Anauliza huku kunanyeshanga, huku kuna. By the way, season ya huku inaendanga pamoja na ya huku kwetu Ukambani. So season zinafanana, almost zinafanana. Mvua ya kuanzia hii November, December mpaka January. Saa hii ni mahindi already imepandwa na mvua, na hizi ni manyumba za watu residential. So hii ni Kilibasi for you. Salama. Na what happens ni kwamba ukipanda vizuri, ukilima vizuri, hii ukiangalia huyu jamaa alikuwa amelima na tingatinga. Acha niingilie hapa tu kidogo niwaonyeshe, labda hata nifahamia hata nishambulia, lakini watu huko wanana kama maneno ni wakarimu sana. So ukiangalia, yes, nilikuwa nataka kuonyesha hivi. Hiyo ni tingatinga ilikuwa inakanyanga hapo, alipanda na tingatinga, isipokuwa ameachanisha sana, but sasa huku kuko huyu mtu ndawaonyesha juu naishi tu hapa, ninapitanga hapa kila saa, naishi hapa karibu, nitakuwa nikionyesha hiyo mahindi mpaka atafuna. By January atakuwa anakula mahindi, mtaona. Nafikiri unaona hiyo nyumba, watu wametake huku ni serious, in a serious way. Wamejenga manyumba kama manyumba. Acha nisonge songe tu kidogo hapa niwaonyeshe kitu kingine, and then niwarudishe tena hapa kwa nyumba. Kwa hiyo plot yao jamaa rafiki yangu, naonyesha venye anaendelea kufanya sasa hivi. Kumbuka kwa Kilibasi.
Hii yote ni Kilibasi location. Kutoka kwa hiyo mlima chief ni mmoja mpaka huku na ward. Ward inaitwa Mackinnon Ward. MCA wa hapa ni wa Mackinnon Ward na hii ndio Mackinnon for your information. Nikitokea tena nitaonyesha hapa mpaka hapo barabarani. Tuko Mombasa Road actually. Nafikiri si kama unaweza kuona Mombasa Road. Hata Mombasa Road inapita tu hapa nyuma ya hizi building hizi unaona? Ah, hiyo Mombasa Road iko hapo, unaona hiyo kibao. Hiyo kibao hapo. Hapo ndio Mombasa Road. Unaweza ona maroli yakipita na SGR iko tu hapo. SGR inapita tu hapo along side Mombasa Road. Acha niwaonyeshe huko venye kunakaa na niwaonyeshe ile potential iko huko. Mimi niko huko almost kila weekend. Kuna project ingine mpya nimeanzia Kilibasi, lakini nitaonyesha next weekend ikitake shape. There is something here happening here. Na by the way, watu wanauliza maji. Hiyo ni maji hiyo naona hapo. Hiyo ni water, ni kama water kiosk hivyo, hiyo tangi ni maji. Na anatumia kufanya irrigation. Na hiyo maji hiyo ya hapa ni ile ya Mzima Springs. Last time niliwaonyesha kuhusu Mzima Springs, mahali source ya maji ya Mombasa inatokanga. Na hiyo pipe inapita hapa along Mombasa Road, na kuna tii iko hapa imeingia mpaka huko Kilibasi. Isipokuwa saa ingine inakatangwa na wanyama na ndovu, lakini wakati iko sawa, wakati hakuna ndovu, hakuna kiangazi, inakuanga sawa. Nafikiri unaona hii ni mboga greens ziko hapa, sukuma, na hiyo ni nzuri hiyo ndaki hiyo ni musu mbaazi. Naona venye kuko. Yeah. Okay, acha tufuke hapa karibu kidogo. Watoto wanaenda kanisani. Hii ni pipeline KPC. Hiyo sio barabara, hiyo ni pipeline inapita hapo. Nafikiri unaona KPC. Hiyo ni KPC, Kenya Pipeline Company. Kwa hivyo hiyo pipe inapita hapa na inaenda hivi ikitokea ikienda na Mombasa. Huko hiyo milima unaona huko ni Taru. Kama mnajuanga Taru, hapa tuko na Taru, tuko na Mackinnon na tuko na Meli Kubwa. Meli Kubwa is just a small town hapa behind. Ni extension. Meli Kubwa ni extension ya nini? Ni extension tu ya Mackinnon. Ni ka town kalio spring up kutoka nini? Kutoka Mackinnon. Ya hapa kuna project ingine. Naona hiyo project ni drip line. Hiyo ni drip. Hiyo ni drip. Hizo ni sukuma wiki. Angalia how healthy they are. Very healthy. Mchanga huku ni game changer. Alafu nauliza ni nini inaweza fanya huku? Everything inafanya, hata matunda. Hii ni maembe. Hiyo ni maembe. Na zimezaa by the way. Naona fruits. Hiyo ni mwembe na unaona venye imekuwa kubwa sana, kubwa sana. Huku ending inafanya vizuri. Nataka kupanda matunda inafanya, mboga inafanya, mahindi inafanya, hata pale nyuma kuna nini ya papai. Kuna pawpaws. Naona hapo? Kuna pawpaws. Okay. Hapa huyu ni mtu ameinvest in rentals. Serious alongside huyu. Huyu amejenga family home. Na kuna family home mingi sana. Hata kuna ingine iko pale kubwa sana pale behind. I don't think I can get there. Let me check. Hata kuna ingine hapa opposite. Na ingine pale. Hiyo ingine ni hiyo. Unaona nyumba kubwa sana. Kuna ingine hapa. Yeah, ndio ile pale. Acha nikaribie kidogo naonyesha how serious people are. Na watu wanauliza na wanyama na nini na nini. Huyu mtu ameweka electric fence huyu, by the way. Ukijiamini everything is doable. Huyu ameweka electric fence, akafence compound yake yote. Na ndio ameprotect matunda yake kutoka kwa wizi, kutoka kwa wanyama. Na by the way kuna more mangoes kubwa tena huko. Kama huyu mtu amekaa hapa for long. Actually watu wengi ukija huku tuseme umenunua land huku unalisha ng'ombe na huko ndani, unaweza kununua tena hapa around eka moja ama hata plot, unajenga boma na unafanya something hapa, ukiendelea na ufugaji wa mbuzi kule, in case unataka kuanza kufunga mbuzi na ng'ombe.
Huyo ni mtu mwingine amejenga nyumba serious. Sasa I'm trying to handle questions ambayo naulizangwa na huku watu, mtu anaweza jenga permanent, why not? Hii yote ni Kilibasi, iko Kinango constituency. Kwa hivyo ni Kinango sub county. And so this is how things are. Unaona huyu jamaa amejenga nyumba smart sana hapo ya yellow. Huyo ni kama ni wa UDA. Just for fun, just kidding anyway. Unaona? Na mapera hiyo ingine unaona greens hizo zingine hapo ni mapera. Maembe hata yameiva. Sijui ni ya season gani, ni kama ni ya off season. Yeah. But this is cost for you. Season ya maembe huku cost. Unaona hata kuna electric camera. Hizo ni camera sasa nafikiri wananiona. Usinishambulia, just I'm trying to inform people. I'm not doing surveillance with bad intention. So I'm just trying to showcase what can be done here and what people are doing here. So my followers, please msisahau kunisubscribe. Kama una watch hii video, subscribe for me. Finya tu hapo chini subscribe. Unaona that guy? Watu huku wanajiamini na huku wanajiamini maarufu kubwa kubwa, lakini hawajapata ile style ya Prezo na zile butterfly roofs hizo hapa hazijafika. Nafikiri Prezo akikuja hapa na afanye moja, he can also get business this area. Nafikiri huku watu wamezoea hizi maroofs hizi zinakaa za Nigeria. Huku already hapa amelima, hii imelimwa na tingatinga hii, nafikiri hapo wamepanda. And so even the other trees hapa zinafanya vizuri sana. Unaona hiyo vegetation? Hii ni mkusu hii unaona. So this is how things are. Nafikiri unaona. Yeah, and I was trying to just show you the other side of Kilibasi because always nawaonyeshanga bush, nawaonyeshanga kwa bush, naonanga tu majani, miti, ng'ombe, ngamia, but there is a lot of life huku. Huku hata mtu anaweza kuanza kuja kufanya retirement yake huku. Unakuja unanunua plot hapa, unajenga farm mzuri, unajenga nyumba mzuri, unalima mboga, supply hapa hii town imejaa, watu watakula mboga hapa. It will be giving you steady income. And then unaenda unafanya nini huko msituni? Unaenda unaweka mbuzi zako 200 huko, ng'ombe zako, utakuwa una kunywa maziwa huko, unauza mbuzi za nyama, you make money. So you can do many things. Unaona kamera? So mtu ameprotect sasa, hii najua ananiona, but I've got no intention, bad intention. I'm just showing, just passing information for people to know what kind of life is here. Kuna marafiki zangu wengi sana wamekuja huku Kilibasi, wamenunua land, they are not complaining, wanafanya tu project zao pole pole. Hii sijui ni kama ni sort of an institution ama NGO hivi maybe wana showcase people, wa kuonyesha watu what can be done here. Naona hata kuna kitunguu huko, kuna blackberries huko and even more sukuma wiki. Kumbuka hapa tuko kwa KPLC, hii ni pipeline. And so this is Kilibasi for you. Yes, I'm trying to vlog today. Ni kama kulikuwa hata nakula zizi ni kula containers ha? Kama ilikuwa ni institution ya ukipanda produce yako unaleta hapo. Hapo ni cooling plant hiyo. Storage I mean. I don't know kama yeah, naona tu iko alive, naona magari zinaingianga zikitoka. Hizi ni tamarind. Unajua hii mti tamarind. Ile tunaita ukwaju. They also do very well here. Hiyo ni kanyumba kingine smart with yellow. Hizi nazo hizi unaona ndio nilikuwa nataka kukaribia niwaonyeshe hizi nikirudi. Huyu ni mtu amejenga rentals tu nyumba smart sana. Very smart rentals here. Rentals. No, very smart. The color is grey, cool, grey na white. Zinaendana vizuri sana. Hizo ni other more projects hapo naendelea kujenga.
Ni vitu mingi sana. And this is just one side. Actually ni the farthest end of Mackinnon Road. Nitaonyesha part ingine as I get out of here. Yep. Yeah, nataka hii post sasa, venye nilikuwa nimeonyesha hii barabara ya Kilibasi iko under KeRRA, Kenya Rural Roads Authority, na already inakuanga rehabilitated almost annually. Naona hii ni project title ni Sport Improvement of Road Kuranze Kilibasi Mackinnon Road, Road Maintenance Funds through KeRRA. Then unaona supervision, Deputy Director Kwale Region, main contractor. Okay, don't want to go to the details, so I just wanted to show you this road is ever maintained. Na hata hii ingine sasa, hii ni ya kwenda mahali kunaitwa Bakwen, inaenda Busho. Naweza tumia hii barabara lakini iko na kona mingi, so mostly I use hii. Sasa hii nataka kuonyesha these are some of investment za marafiki zangu. Huyu ni rafiki yangu ameinvest hii complex, unaona hapa kuna nyumba one bedroom, bed sitters na hata single rooms. Very ideal by the way. Naweza kuanzia maisha hapa ukiwa unalisha na huko Kilibasi. Yeye ako na mbuzi mingi sana huko porini, ako na mbuzi na ng'ombe. Aliniambia proceeds zake za mbuzi ndio ametumia kuinvest kujenga hizi ma estate zake hapa. Hiyo ni three wing ni yake pia. Nafikiri unaona hiyo trademark yake, unaona hiyo ma patterns, na pia hata hiyo hapa, hiyo gate ya black hapo ni kuna hiyo miti hapo ni kwake. Hata unaona kuna nyumba kubwa sana imejificha hapo. And then yes, Mombasa Road ndio hii. Tuko Mombasa Road. Nafikiri unaona hizo maroli, tuko Mombasa Road, along Mombasa Road. Hii ni kiwanja ya watu kucheza, hii ni public ground. Nafikiri unaona kuna football pitch. Yeah, na this is Mackinnon. Watu wengi wanapitanga huku sana, hapa wanapitanga hapa wakienda Mombasa and they never had a thought kutaka kujua what happens here. I'm just trying to show. Yale matofali ndio yamejenga hii. Yale matofali yangu nilionyesha, walikuwa wananiuliza matofali gani. Hii matofali inachanganywa na simiti. Ni hard kabisa, ni kama tu block. Inachanganywa na mchanga na simiti. Na inakompresiwa na ile mashine ya makinga. Acha tu nikuonyeshe hapa ndani venye kunakaa kidogo. Yes. Nataka kuonyesha sasa. Jamaa anakuanga na trademark yake. Nafikiri unaona. Hapa tu anataka kupaint hivyo maybe, alafu aandike. Aandike. Yeah. Hapo kulikuwa na kelele, watu huko wanapenda loud music sana. Napenda noise sana. So huyo ndio ana decorate. Mambo?
Poa poa hali.
Ya, chonjo si mbaya. Naona unarembesha kweli kweli.
Au sio?
Hii kazi yako ni safi. Nakuja kupatia kibarua.
Sawa.
Kwangu nifanyie kitu.
Huko
Au huko ndani. Unakujua?
sawa.
Unakujua huko?
Ah, si niliambiwa wale jamaa matofali.
Watu wa matofali, si ndio nilienda na wao huko.
Walimaliza?
Wamenitolea matofali mingi sana lakini nitaanza kujenga next year.
Sawa.
Nitakupatia kazi ya rangi. Yeah, so huku kunakaa hivi na huku kuko ever busy. Kile unaona watu wako shughuli zao. Okay, sasa hapa ni ndani. Yale matofali ndio hii. Wajamaa wangu nilikuta hajui kupanga, sasa inapangangwa hivi. Row ya mbili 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 zinakuwa joined hivyo. So hiyo hapo nimelala. Hizi ziko under construction. And then hapa sasa, hapa kuna septic tank. Imechimba hapa juzi. Unaona? Unaona septic tank. Yeah. Na inatoka maji actually hapa chini kumefunikiwa maji, ishaanza kutoka maji. Unaona hata kule inatoka maji. So this can be turned also into a well. Inaweza kuwa turned to, unaona ina maji. Hii inaweza kutoka maji hata ikuwe well. Ndio kwamba hata yeah. So hapa kuna new wing ya investment, I mean ya buildings. Hapa ni another septic tank ya hii the old wing. And then hii na kama ni ilikuwa well. Ilikuwa amechimba well hapa inajenga yangu hivi. Alafu pengine aka change mind. Alafu hii perimeter wall unaona?
Imejengwa na hizi mawe za huku tunaitanga mazera. Na zinajenga vizuri sana, wanakuwa na perimeter wall mzuri sana. So hizi ni mabed sitters hizi. Hizi ni mabed, hizi ni ma singles. Najua nimekwambia hii ina target juu ma students. Hapo wengi wanahitaji manyumba, wanalala hapa. Alafu hizi ni ma one bedroom na ma bed sitters. So huko kuna nyumba poa sana. Kuna kaa hivyo ni ma one bedroom na ma bed sitters hapa. Sasa tuko Mombasa Road. Si trailer leo ni weekend, tunapanga kama zinafunguliwa mahali zote. Yes, nilikuwa nawaambia sasa. Hii ndio Kilibasi, kibao ya Kilibasi. Labda unaionanga ukiwa huko Mombasa Road, haujawahi kuweka kwa makini. Sasa hiyo umejua hiyo kibao inaendanga wapi? Okay. Kuna Kinango, hiyo technical training center, hiyo ni college ambayo imeaccommodate students wengi sana hii area. And then taonyesha kwa rafiki mwingine hapa anaitangwa Brown, but hiyo ni afterwards. So niwarudishe tena mahali nimetoka. Hapa kuna kisiagi, that is duka na posho mill, mahali pa ku grind unga. Sasa hii ni njia ya kwenda ya Makina, kutoka Makina kwenda Kilibasi. Alafu hapa, alafu nataka kuwa show. Hapa karibu unaona mahali kuna hii matangi. Matangi. Naona hiyo perimeter wall. Hiyo perimeter wall hiyo. Hapa ni kwa Abdi. Abdi ako na feedlot. Hapo wanga analisha ng'ombe, mbuzi na yeye huwa ana export. One time alikuwa featured kwa KTN. Kwa Citizen TV. Huwa ana export, ako na feedlot hapa, ana fatten ng'ombe, kondoo, mbuzi, ana export Mauritius, Oman na some other Middle East countries. So this is one of the largest ama biggest investor wa hii area when it comes to farming. Ako na thousands and thousands of goats and cattle. Sasa kwake ni hapa, anaingilianga hapo, hiyo ndio barabara ya kwake hiyo hapo hivyo. So upande huu sasa hapa, hii ni Thika Ranch, na of course watu wangu wanakondisha wanalisha huko. Pande ingine ni Taru Ranchers, hiyo pia walikuwa na project ya mifugo ya ng'ombe ya kubreed, na ni kama ili collapse, I don't know. Then sasa hii ndio njia sasa ya kuelekea Kilibasi. Hapa barabara iko poa, iko well maintained by KeRRA. Hii hata ukitaka kwenda 100 unaenda 100. Yeah, so nowadays I use here. Kuna ingine shortcut hapa katikati lakini it's poorly maintained. Kwa hivyo I usually use this one. And by the way, iko vizuri, naendelea vizuri sana. Saa hii niko 8.
Basi mvua imeanguka, imengoja tukamaliza kazi, imeheshimu kazi yetu. Baada ya kumaliza kazi ikamwagika. Umepanda Salim?
Nimepanda na zimemea.
Na zimemea? Umeona kwangu mabenda?
Na nimeona zimeanza kumea.
Sasa unaona hii msimu uliopita, sinakumbuka unipigia simu kuniambia niteremke nipande.
Eh. Eh. Eh.
Hapo kwangu nilijaribu vitu mingi, nikapanda nyanya, mboga, mchicha, vitu mingi.
Eh. Eh. Eh.
Lakini katika hizo vitu zote, ile ilifanya vizuri ni mabenda.
Eh. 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 Ni mabenda eh.
Hello.
Sasa nayo Nairobi mabenda
Eh.
Tuko njiani.
kilo ni 130.
Eh.
Sasa mimi nimeamua kuzipanda za biashara.
Chief ako wapi?
Ndio.
Nikija nikirudi inatosha hata nakuta
Eh. Eh.
Ah, mwambie tuko njiani.
kwamba nimeuza, nimerudisha mafuta yangu ya kukuja huku shambani,
Mwambie tuko njiani.
Eh.
na pia nimepata chakula ya kukula hiyo wiki mzima.
Ah, ni sawa hapo.
So
Huku mabenda huwa anafanya vizuri sana. Mabenda huku huwa.
nimeona.